Al-Musannaf cha Ibn Abi Shaiba katika mlango wa majaa fi khilafat Umar, mlango ambao juu ya ukhalifa wa Umar, juzuu ya 8 ukurasa wa 575 hadithi nambari 5568. Ni hadithi ndefu naona, lakini inasema anna Aba Bakrin hina hadarahu al-maut, alipojiliwa na mauti Abu Bakari, arsala ila Umara, alimpeleka habari kwa Umar, yastakhlifuhu, kumfanya khalifa. Faqala an-nasu, watu wakasema, nani watu wao? Ni masahaba wa Mtume. Wakasema tastakhlifu alaina faddan ghalidha, unamweka khalifa juu yetu mtu ambaye ni faddan, ana nini? Ana fujo, ghalidhan, mwenye ususuavu wa moyo. Walau qad wallaina kana afaddu aghlad. Naam. Fama taqulu lirabbika idha laqitahu, utakapotuwekea khalifa ambaye ni mwenye fujo na mwenye ususuavu wa moyo, utamwambia nini Mola wako Abu Bakari? Wakad istakhlafta alaina Umara, wakati umemweka Umar juu yetu. Qala Abu Bakar, Abu Bakar ndo akasema, abi rabbi tukhawifunani, mnanihofisha Mwenyezi Mungu. Aqul, nitamwambia Allahumma astakhlif alaihim khairu khalqi, nimeweka khalifa mbora wa viumbe vyako. Sasa angalia kama ijma'i ndiyo ambayo mnaiona ndiyo hoja. Ijma'i ya maswahaba inasema kwamba Umar alikuwa ni nani? Faddan ghalidha alqalb. Ili nitaka kuthibitisha tu, msije mkasema nilimtukana Umar wakati nyewe wenyewe ndiyo mliothibitisha haya. Kwa hivyo Umar alipokuwa akikimbiwa kule, akikimbiwa kutokana na sifa hii, msimtukane mtume wala kumkejeli mtume katika riwaya zenu za kutunga. Tunachokuombeni hapa kwamba mrejee kuiamini Qur'an al-Karim, kwamba mtume alikuwa wa innaka la'ala khulqin adhim, kwamba yeye alikuwa katika tabia zilizotukuka, na kwamba yeye wa ma yantiqu anil hawa, hasemi kwa matamanio yake, kwa sababu hana shetani yeye.